Basi mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ninao wingi wa shukurani moyoni mwangu Ijumaa ya leo, asubuhi ya leo, Ijumaa ya baraka ambayo Mungu ametupa, tukimshukuru Mungu maana anazidi kuwa pamoja nasi wiki inapoelekea na kukamilika. Nikikushukuru kwa maana umeweza kuwa pamoja nasi, umetembea nasi. Nikiwashukuru watazamaji wote popote walipo kwa ajili ya jumbe ambazo mnazituma, jumbe za kututia nguvu, jumbe za kututia moyo na kutuimarisha ili tuendelee na kujipeana, ili tuendelee na kujituma katika kipindi chetu na hasa ambacho ni kipindi chako ukipendacho sana. Basi nakukaribisha kwa mikono miwili katika kipindi chako ukipendacho sana. Siku ya leo tutazidi kupokea mafunzo kuhusu ni sababu gani ama ni sababu zipi ambazo zilimsababisha Kristo kuja na kuzaliwa katika ulimwengu huu. Basi barikiwa na kibao hiki, alafu mtumishi wa Mungu ataweza na kuendelea. Asante.
Karibu tena mtazamaji wetu kwenye runinga yako ipendayo, ni runinga ya Undugu na kipindi ni Manyunyu ya Baraka. Asubuhi ikiwa ni Ijumaa, najua kuna shughuli za hapa na pale, wengine wanaelekea kwenye sherehe, kuandaa sherehe hiyo kesho ndio uweze kuwa na siku na mafanikio mazuri katika sherehe zako. Basi kabla hujatoka na uende endelee na shughuli zako asubuhi ya leo, ningependa tulisoma neno la Mungu, na kabla tujalisoma ili neno tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Twasema ni asante ni kwa ajili ya kutufikisha siku ya leo na kuweza kutuamsha tukiwa na wingi wa baraka na tukiwa tumebarikiwa na wewe. Bwana, zidi kutubariki na zidi kutuinua kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi milele katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji wetu, zidi kumbariki na zidi kumsaidia ili kwamba akaweze kuelewa neno lako, na ili kwamba mfalme yule hata ambaye hajaokoka akaweze kufanya uamuzi na akaweze Bwana mfalme kukufuata, kwa sababu wewe ndiye njia pekee ya wokovu. Asante Yesu, asante Bwana, kwa sababu unatujali na unatupenda. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani, Milimani Iveti. Na asubuhi ya leo ningependa tuendelee na ule ujumbe kutoka kitabu cha Isaiya 61 mstari ni ule wa kwanza hadi ule wa 4. Na ningependa tujue ya kwamba tunazidi kujifunza kwa nini Yesu alikuja hapa ulimwenguni. Kwa nini Yesu alikuja hapa ulimwenguni? Kwa sababu tunaelekea kwenye sherehe za Krismasi. Na ningependa vile tunaendelea kujifunza uweze kuelewa kwa nini Yesu alikuja hapa ulimwenguni, licha ya kuwa kwamba Yesu alikuja na akafa, akazaliwa, akafa na siku ya tatu akafufuka. Je, ni mambo gani ama ni vipengele gani ama ni vipengele vya aina gani ambavyo Yesu Kristo zilimleta hapa ulimwenguni ili kwamba tukaweze kusielewa na kufuata, kwa sababu tusipojua hayo hatutaelewa maana ya kusherehekea Krismasi. Basi mpenzi mtazamaji, leo hii ningependa tujifunze kipengele cha 4 ama kipengele cha 4, na ni kwamba Yesu Kristo alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Mpenzi mtazamaji, Yesu Kristo alijua kwamba kwa sababu yeye ni Mungu wa nyakati, Mungu wetu ni Mungu wa nyakati. Na Yesu Kristo, andiko limesema ya kwamba alikuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kwa sababu Yesu Kristo wakati alifika ulimwenguni ama alikuja hapa duniani, alijua ya kwamba pengine miaka iliyokuwa imepita haikuwa imekubalika kwa sababu ile dhambi, haikuwa miaka ya Mungu. Lakini Mungu akaleta kwamba ili kwamba akifika ulimwenguni na kuanza sasa kuenda na mwanadamu, kila mwaka unapovuka Utakuwa ni mwaka wa kibali cha Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu hata tunaelekea kuvuka mwaka huu, mwezi wa Disemba unakuja kukamilika, mwezi wa 12, na utaenda uvuke mwaka, mwaka uliokubalika na Mungu, wakati uliokubalika na Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni wa nyakati. Bwana Yesu na asifiwe. Na ndiposa Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni ili kwamba aweze kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kwa sababu sisi tulikubalika kuwa wanawake, na anatutaka atupatie wakati mwema uliokubalika. Wakati mwema tunapotembea duniani, tutembee tukiwa tumekubaliwa. Yesu Kristo atukubalie kwamba tutembee katika ulimwengu huu tukiwa na kile kibali chake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu Yesu wetu ni wa nyakati, mpenzi mtazamaji, anataka tukubaliwe. Ile miaka tutakayoishi hapa ulimwenguni, ile ni miaka ambayo tumekubaliwa, ile ni miaka ambayo kuna kibali chake. Unapotembea utembea kwamba ukijua hata wakati unaenda kuvuka wakati wangu, wakati unaenda kuendelea na maisha yangu, yale maisha ambayo naishi yamekubalika na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu utukubali, kwa sababu ameshatukubali kama wana, basi tuishi maisha ya kukubalika tukiwa hapa ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wamekaa nyakati zao ambazo za kukubalika, hata wengine wamekataliwa na wapendwa wao, wamekataliwa na wachumba wao, wamekataliwa na jamii yao, wamekataliwa na watu wao. Nilipenda kujua kwamba Yesu alikuja ili kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Kama ulikuwa umekataliwa, utakubaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama mambo yako yalikuwa yamekataliwa na hukuwa na kile kibali, natangaza tuendapo kuvuka mwaka, hakika utakubalika tena, kwa sababu Yesu Kristo na Mungu wetu ni wa nyakati, na anakubalia watu wake waweze kuishi maisha ya kibali tukiwa hapa ulimwenguni. Yesu Kristo alikuja ili tuwe na kibali hicho ambacho nimesema, kwa sababu kibali chake kikiwa juu ya mwanadamu, mwaka wako utakuwa kukubalika, mambo yako yatakuwa kukubalika, na yale mambo ambayo ni kama hayaendi kukubalika, Yesu anawafanya wakubaliwe katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu wa nyakati, na yeye ni Mungu ambaye alileta miaka, ama alikuwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Mpenzi mtazamaji, kuna miaka pengine umeishi hapa ulimwenguni, na wakati umeishi hapa ulimwenguni hauna kile kibali cha Mwenyezi Mungu. Ningependa ujue kwamba mwanadamu akiwa na kile kibali cha Mwenyezi Mungu, kile kibali kitampeleka mbali. Si kwa ujanja, si kwa akili zako, si kwa elimu yako, si kwa elimu yako ambayo uko nayo, si kwa akili zako ambazo uko nazo, bali ni kibali chake Mwenyezi Mungu ambacho kitakupeleka mbali. Bwana Yesu na asifiwe. Lazima uelewe na ujue kwamba, mpenzi mtazamaji, kibali cha Mwenyezi Mungu kikija juu yako, na kwa sababu Yesu alikuwa kutangaza mwaka uliokubalika ndani yako, kile kibali ndicho kitakupeleka mbali. Wahitaji tu kibali cha Mwenyezi Mungu, Mungu akushikilie, na ndio yake Mwenyezi Mungu iwe juu yako, kwa sababu ndio ya Mwenyezi Mungu ndio itakufanya mwaka wako kuwa umekubalika ndani ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ndio ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanadamu wanaweza sema la, lakini Mungu anaposema ndio, la za mwanadamu husahaulika. Hapana ya mwanadamu yasahaulika, kwa sababu Yesu Kristo alikuwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sema amina. Mwaka wa Bwana uliokubalika. Basi nakuambia mwaka wa Bwana uliokubalika ndani ya maisha yako, ukaweza kuona kile kibali cha Mwenyezi Mungu, ukaweza kuona kwamba huu ni mwaka ambao umekubalika ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la pili, Tuwe na ufanisi. Yesu Kristo anatuhitaji tuwe na ufanisi, na ndio sababu andiko lasema ya kwamba alikuja ili furaha yetu ijae, ili furaha yetu iwe kamilifu. Bwana Yesu na asifiwe. Ufanisi ambao unamuomba Mwenyezi Mungu uweze kuwa nao utapatikana kwa sababu ya kile kibali ambacho nimeongea hapo juu. Bwana Yesu na asifiwe. Ule ufanisi na mwaka huu wako ule ufanisi. Pengine ulipoteza mambo mazuri mazuri kutokana na uviko 19 ambao ulikumba ulimwengu wote, na ugonjwa ukaharibu mambo mengi, ukaharibu uchumi. Lakini ningependa ujue kwamba Yesu Kristo alikuwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na kama Yesu alikuwa kutangaza mwaka uliokubalika, najua kwamba ufanisi wako Mungu ataulete na ukubalike katika jina la Yesu Kristo katika maisha yako. Jambo la tatu, tufurahie wakati tumo hapa ulimwenguni. Si wakati wote matatizo, si wakati wote kusononeka, bali ni kuwa na furaha, kwa sababu furaha inapatikana kwake Yesu Kristo. Hatupati furaha kwa sababu ya mali, hatupati furaha na amani kwa sababu tuko na mali nyingi ama vitu vingi, bali tunapata furaha kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye ametuahidia ufalme mwema, ametuahidia mambo mazuri, kwa sababu tumaini lako sio kwa yale yote ambayo uko nayo hapa ulimwenguni. Hapana, tumaini lako ni kwa Yesu Kristo, kwa sababu yote utayaacha. Na ni vizuri tuelewe hivyo, tusherehekee maisha na ule ufanisi tuko nao, tuupelekee Mwenyezi Mungu, tumuonyeshe ya kwamba kwa sababu ulitangaza mwaka mwema kwetu, ulitangaza mwaka wa ufanisi kwetu, ulitangaza mwaka uliokubalika, nami nimejikubali kwamba mimi ni wako na nitaishi ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la nne, tupate tumaini la maisha. Tupate tumaini la maisha mwaka huu. Hata kama tumaini la maisha iliharibiwa na ugonjwa uviko 19, jua kwamba kuna Mungu ambaye hakika hutupatia tumaini la maisha. Kuna Mungu ambaye ndio tumaini letu, na kila wakati, mpenzi mtazamaji, weka tumaini lako ndani ya Yesu. Wacha kuweka tumaini lako kwa mwanadamu, kwa maana wewe ambaye ameweka tumaini kwa mwanadamu, andiko lasema ya kwamba amelaaniwa. Lakini wewe weka tumaini lako ndani ya Yesu na udumu katika wokovu, udumu katika ile hali ya kuwa na uhusiano na Mungu, na tumaini lako likiwa ndani ya Yesu. Mpenzi mtazamaji, Yesu atakupeleka mbali na utaweza kuona kibali chake ndani ya maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Jambo la tano, tupate urejesho. Mungu wetu hakika ni wa urejesho, na ndio sababu alimueleza Joeli, ile miaka yote iliyoliwa na nzige yeye atairejesha, kwa sababu yeye ni Mungu wa urejesho. Mweza kuwa umepoteza mambo mengi, mpenzi mtazamaji, mweza kuwa mambo yako yameharibika, uchumi wako umeenda chini, biashara yako imeharibika, watu wako wameenda chini, watu wako yaani hujui hata uanze wapi na utokee wapi. Ningependa ujue ya kwamba Mungu wetu ni wa urejesho, na kilichopotea, kwa sababu Mungu alikuwa kutangaza mwaka wa Bwana, kitarejeshwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele. Hivyo basi ujue ya kwamba Yesu Kristo alikuwa kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, na hiyo ni kusudi moja, kwa sababu alijua kwamba mwaka ambao Bwana ameukubali, mafanikio yataonekana, mambo mazuri yataonekana, na tutaweza kuwa watoto wake ambao tumekubalika na tuko na kibali chake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki, Bwana akuneemeshe na akutie nguvu, akutie rehema na uzidi kuendelea na upya wa maisha. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Tuseme ni asante ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tuseme ni asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunaliheshimu jina lako ewe Bwana, na tunalitukuza jina lako, sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliita kila wakati. Bwana, tuongoze, tutie rehema, tutie Nguvu, tutie ujasiri, na mwaka wetu uwe ni mwaka wa ufanisi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ishiye milele. Wewe ni Mungu, wewe ndiye Mungu uliyemtuma Yesu Kristo ili akutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Wewe ni Bwana, zidi kuwa pamoja nasi, zidi kutulinda, zidi kutuongoza ili kutuweza kuelewa kusudi lake Mwenyezi Mungu, kusudi lake Yesu Kristo kuja hapa ulimwenguni, na ili kwamba tukaweze kuona na kuelewa na kujua wakati tunaelekea sikukuu ya Krismasi. Bwana tuongoze, Bwana tuneemishe na ututie nguvu, kwa sababu wewe ni Bwana ambaye unaishi milele. Asante, asante Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu na hakika hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tumeomba pamoja na kuamini. Amina.
Naam, barabara barabara kabisa, kama vile umeweza kusikia, kama vile umeweza kujionea, kusikiliza mwenyewe, mtumishi wa Mungu anazidi na kutufunza na kutuelimisha na kutuelewesha ni sababu gani iliyomsababisha Kristo akaweze kuzaliwa na akaweze kuja katika ulimwengu huu. Ni matumaini yangu ya kwamba unazidi kubarikiwa, ni matumaini yangu ya kwamba unazidi kuandamana pamoja nasi na unazidi kuandamana na mtumishi wa Mungu anapoendelea na kutufunza mafunzo yale, na tunasema ni asante Bwana akaweze na kukubariki Pastor. Na kwa pengine kwa wale ambao hawapati nafasi ya kusikiliza ama kuona kipindi hiki masaa ya asubuhi, basi huwa tunakuwa na marudio kila siku muda wa saa 4 za usiku kabla hatujalala. Ningelipenda tu kuzidi kukualika uendelee kuandamana nasi ili baraka za Mungu zizidi kumiminia na baraka za Mungu zizidi kuandamana nasi. Na kutakia siku njema tunapojiandaa kuingia katika weekend. Bwana akubariki sana na Bwana akuinue. Asante.